Karibu KNTV.
Ebrania 5 sura ya 5 mstari wa 12 nitasoma 12. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya. Kwamba kabla haujawa mwalimu mzuri, kabla haujawa mwalimu mzuri, yani huwezi kuwa mwalimu mzuri kama hujawa mwanafunzi mzuri. Huwezi kuwa mwalimu mzuri, huwezi kuwa mwalimu mwema, mchungaji mwema. Huwezi kuwa mchungaji mwema kama hukuwa mwanafunzi mwema, kama hukuwa mwanafunzi mtiifu, kama hukuwa mwanafunzi mnyenyekevu, mtiifu, mnyenyekevu, mvumilivu pia. Kwa hiyo huwezi kuwa mchungaji mwema kama si haukuwa haujapitia kuwa mwanafunzi mwema. Huwezi kuwa mchungaji mwema kama haukuwa mwanafunzi mwema. Hiyo ni kitu ambayo haiwezekani hata kidogo. Kwa nini tunahitaji kukaa chini ya mtu atufundishe? Tunahitaji kukaa chini ya mtu. Huwa inaleta shida sana kwa watu ambao unajikuta wanataka kuwa watumishi wa Mungu, wanataka kuwa na makanisa, wanataka kuwa viongozi, wakati kuna namna nyingi hawajakaa chini ya mtu akawalea akawafundisha mpaka wakafikia kufuzu, mpaka wakafikia kufuzu. Na maana gani? Lazima ukae chini ya mtu akufunze, akisha kufunza mpaka yeye mwenyewe. Yani nitumie mfano gani? Ni kwamba unapokuwa chini ya mtu anakulea pale, hauhitaji kuishi tena kwa uhuru wako mwenyewe. Pale ambaye atakaye kuwa ameshikilia maendeleo na uhuru wako ni yule mwalimu. Yule mwalimu yule atakutesti kwa namna nyingi, atakutesti kwa vipimo vyake vyote. Yaani hauko huru, yani huna guarantee ya kwamba mimi chini ya mwalimu huyu nitatoka baada ya miezi kadhaa au miezi au miaka kadhaa. Huna guarantee wewe. Ambaye ana guarantee ya wewe kwamba unatakiwa kutoka kwa muda gani ni mwalimu wako.
Amen.
Yeye ndiye atajua kwamba maendeleo ulionayo mpaka sasa basi unafaa kuwa mwalimu. Tofauti na hapo, kiburi na jeuri zozote ni vizuri tukaweka chini, ni vizuri tukaweka chini ili tujitiishe kwa walimu watufundishe. Tujitiishe kwa walimu watufundishe. Walimu ndio wana guarantee, ndio wana guarantee, na guarantee yenyewe sio ya wewe utapanga, sio ya wewe utapanga kwamba kwa hapa nimeshaiva. Mwalimu wako mpaka jiridhishe kwa namna nyingi ambavyo atakufundisha, kwa namna nyingi ambavyo atakuongoza, nawe kwa sababu ya unyenyekevu na utii na vitu vingi utakuwa ukivitendea haki na kufuata maelekezo na kuishi kwa kanuni ya vitu vingi ambavyo unaelekezwa 100%, pamoja na kuishi kwa kanuni, pamoja na kufuata maelekezo yote ambayo mwalimu wako anakuelekeza. Hayo yote hayakupi haki ya wewe kujitengenezea guarantee. Bado guarantee mwachie mwalimu, mwachie mwalimu, kwa sababu yeye mwalimu anatakiwa kuachie, amejiridhisha na vitu vingi. Yaani kuna wakati unaweza ukawa umefikia level fulani ya vipimo fulani ya unyenyekevu fulani ambao hata kwa maelezo ya mwalimu wako, manake hivi vigezo ulivyo navyo vya unyenyekevu ambavyo nimeshafundisha, basi hivi vinatosha. Hata kama umefikia level hizo, bado yule mwalimu kuna namna anaweza kaamua kwamba pamoja umefikia vigezo hivi, lakini hebu ni Nijipe muda tena, nijipe muda tena nikudhibiti. Yaani anaweza akakudhibitisha kabisa mwalimu, lakini bado ako kiburi kingine cha kusema kwa sasa nimeshafikia level za mafundisho unayonifundisha, sasa ninayaishi, sasa nahitaji niende kibabe na mimi nikaanzishe la kwangu. Hiyo inakuaga ni kiburi kimepitiliza. Lakini mimi kabisa ninachokijua, ukiwa chini ya mwalimu anayejua garantii ya wewe ni mwalimu wako, kwa sababu yeye ndo anajua maendeleo ya wewe unaendeleaje sawasawa na unavyojifunza. Kwa sababu hiyo hautakuwa na haki wewe ya kujua mimi nimefuzu. Yeye ikifikia wakati yeye ndiye ataamua sasa, kwa wakati huu nimejiridhisha kwa vitu vingi.
Ndio.
Anaweza akajiridhisha kwa vitu vingi, lakini bado akaamua hebu afanye kwa kurelax, asiharakishe. Pamoja amesha kuhakikisha, amesha kudhibitisha, bado anaweza kaamua nijipe muda tena. Kwa hiyo hapo kitakacho kusaidia ni ile namna ya jeuri ambayo utakuwa haunayo ndani. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kuna kipindi tulipokuwa tunajifunza ngumi, wakati tunajifunza ngumi alikuja mwalimu fulani, baadaye katika kubadilisha walimu alikuja mwalimu fulani akawa anatufundisha. Kuna wakati alikuwa mazoezi magumu, yaani kuna jikuta mnalala chini, hii miguu hii mikono inashikwa, ihakikishe imeshika huku kupitia huku, ihakikishe imefika huku. Hata wewe unaweza ukajaribu, yani inashikwa hivi, inapelekwa yote mpaka ishike hapa. Miguu hii unalala kifudifudi, unavutwa mguu mpaka ushike hapa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo yalikuwa ni mazoezi magumu. Tulikuwa tunatoka uwanjani tumeloana mwili mzima. Kwa hiyo ilifikia wakati mwalimu akatuambiaje kwamba haya mazoezi ni wakati mwingine ni magumu. Kwa hiyo wewe kwazika unavyokwazika, umia unavyoumia, chukia unavyochukia, ila usitoke hapa kwa kiburi. Mimi nakuhakikishia ukileta kiburi au kuonyesha kukwazika, hautoki hapa uwanjani mpaka tupambane unishinde. Yaani mpaka tupange ngumi mkono tuchapane, ukinishinda na kuachia kwa amani. Kwa sababu leo umejitosa ukaja, mazoezi yawe magumu kiasi gani, wewe vumilia mpaka tumalize. Mpaka tumalize hii show. Tofauti na hapa hautoki, labda tupambane unishinde. Lakini pia hiyo haitoshi, wakati tunafuatilia zile picha za Kichina, kuna vitu vingi nilikuwa nikijifunza. Yaani ulikuwa unajikuta mwalimu anamfundisha mwanafunzi, wakati mwalimu hajamhakikisha mwanafunzi, anamwambia usipigane na yeyote, usipigane na yeyote. Kwa nini? Bado sijakudhibitisha ufahamu wako na akili yako, na ndo kwanza unaanza mazoezi. Kwa hiyo na akili yako sijaidhibitisha, unaweza ukawa unaleta kesi hapa. Kwa hiyo sharti ni kudhibitishe. Katika kudhibitisha kuna namna nyingi amepikwa, amejifunza, ameelekezwa miko, ameelekezwa kuendesha akili yake vizuri, kucontrol hasira yake, kucontrol maneno yake, namna nyingi mpaka inafikia level mwalimu anajiridhisha, sio mwanafunzi kuona kwamba sasa naweza nikapambana na mwalimu, sasa ninaweza nikaongea kama mwalimu wangu, kama mchungaji wangu, sasa hiki ni kipimo cha mimi naweza na mimi nikaanzisha la kwangu. Mwalimu mwenyewe athibitishe kwamba kwa namna nyingi ambavyo nimekupanga na kukuelekeza, nafikiri kwa hapa mimi mwenyewe na kuruhusu kwa mikono yangu na baraka zangu. Kwa hiyo wale walimu wa kung fu walikuwa ikifikia level hizo, ikifikia manake amethibitishwa, amefundishwa asiwe na asiendekeze hasira, na anamtest kwa kumtuma mitaani, anaona muda mwingi hata kichokozwa hawi mkorofi, ameshakuwa na uwezo mzuri wa kufikiria, hawezi kugombana gombana tena ovyo. Hata kigombana inajitokeza tu amegombana kwa sababu kuna sababu za kuleta tu heshima fulani na tija. Yaani ameshakuwa na ufahamu mzuri, ameshakuwa na uwezo wa kucontrol akili yake vizuri, hana papara tena, ameshathibitishwa na mwalimu. Pale ndipo mwalimu anaamua mwenyewe, sio wewe. Yaani wakati mwingine hata mimi hapa kuna wakati kuna clip nikitoa, kwa mfano hata kama hii ya bustani, hii ya bustani siitumi moja kwa moja mtandaoni, lazima niitume kwenye grupu Ikahakikishwe kwamba hapa nilikuwa nimebezi sana labda kumkandamiza mwanamke au nilikuwa nimebezije. Japo hata kwa mimi nilivyoiona ni kama vile labda nilikuwa nimebezi sana kumkandamiza mwanamke, lakini hata yeye nilimwambia hiki kitu kisipokufunza kifunze wengine. Lengo lilikuwa ni hilo. Kiufupi mimi sina tabia ya kulalia upande mmoja, kwa huo mfumo sina. Huo mfumo sina, isipokuwa wakati mwingine unaweza ukalalia yako kwa ajili ya tatizo limekuwa kubwa upande fulani, ndo unaweza ukaamua hebu nilalie kwa muda huku kwa ajili ya kumaliza hili tatizo, kwa sababu huku limelala limezidi mno upande wa huku. Kwa wakati mwingine unaweza ukalala upande mmoja kwa sababu ya tatizo limekuwa kubwa, lakini sio kwamba unakuwa na mfumo wa ukandamizaji. Kwa hiyo inakuwa kwa staili hiyo. Kwa hiyo pamoja na namna zozote, pamoja na kuimarika, pamoja na kuwa na ufahamu, bado revo za mwisho ya kuthibitishwa ni lugha za walimu wetu, ni lugha za walimu wetu.
Amina.
Mwalimu wetu, mwalimu wako, mchungaji wako ndiye anaweza akawa mwamuzi wa fikira zako na maamuzi yako wa mwisho na maamuzi yako yote. Mimi hicho ndo ninachoamini kwenye maisha yangu kwamba pamoja tunajifunza kwamba likiwa pamoja na kufanyaje miaka nenda rudi, hakuna kitu nitaamuaga kwa mimi kama mimi. Labda vile ambavyo najua hivi ni vya kawaida, ndivyo tumeelekezwa tufanye hivi, tufanye hivi, hiki ni chema, mwalimu ametuelekeza tufanye, kwa hata nisipomuulizia basi hichi hata yeye anatarajia nikifanye labda kwa hivyo. Lakini kwa vitu ambavyo vingine vikubwa lazima nifikirie mara mbili mbili na kuona mwamuzi wangu ni kiongozi anayenifundisha. Kuna vitu siko huru sana, siko huru sana hata nitakapofikia level fulani. Kuna vitu siko huru sana, siko huru, nategemea kiongozi ndo awe mwamuzi, kiongozi ndo awe mwamuzi. Kwa sababu ya hiyo Waebrania 5:12 inaposema kwamba 5:12 kwamba kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji mafundisho kabla mjawa walimu, kabla mjawa wachungaji, kabla hamjawa na namna ya kuonekana wewe umeshafikia viwango fulani, bado mnahitaji kufundishwa na kufundishwa mpaka ifikie uthibitifu. Mwalimu mwenyewe akuthibitishe, akuthibitishie. Ndio maana kuna wakati nilisema hebu tuendelee tu, tuendelee vizuri hapa, tuendelee vizuri. Bado mimi mwenyewe sijafikia level hata za kuthibitishwa kuwa msimamizi. Bado ni watu ambao bado tunajifunza, bado tunajifunza. Kwa hiyo inatubidi tukae sana na kusikiliza sana kwa viongozi wetu.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo huwezi kuwa mwalimu mwema kama hukuwa mwanafunzi mwema, hukuwa mwanafunzi mtiifu, hukuwa mwanafunzi mnyenyekevu. Hiyo haiwezi kutokea. Ndio maana kama hawa wenzetu ambao wanakuwa wana namna za utumishi, wametoka kwenye makanisa ambayo wao kanisani mpaka baba juzi ametolea mfano vijogoo, unakuta kanisani vijogoo vimo vya kutosha, vyote vinaelekeana ufahamu. Sasa mle lazima ngumi zipigwe kama FPCT. Ngumi zinapigwa, maana yake humu jogoo zimekuwa nyingi hapa. Kwa hiyo lazima kila jogoo linataka kuwa na mji. Kwa hiyo hapa tunafanyaje? Babu usipotupa miji hapa kila mtu sasa inabidi tugombanie hii madhabahu. Kwa hiyo unajikuta ngumi zinawaka, wao wanaamua suluhisho ni kupewa pewa mji, pewa kanisa, pewa kanisa, lakini sio mfumo mzuri, kwa sababu wewe ukitoka pale kwa sura hiyo uweze kuwa mwalimu mwema, kwa sababu wewe tu ulipotoka hukuwa mwanafunzi mwema, hukuwa mnyenyekevu, umetoka kibabe. Bila shaka huwezi kuwa mwalimu mwema. Huwezi. Ndio maana wanafunzi ni unyenyekevu, na unyenyekevu ni kufikia level za kupoteza haki zako.
Amen.
Kupoteza haki. Yaani ukiwa na mwalimu wako unaonekana wewe hamna lolote, ni zero. Mimi hiyo naiamini kwa sababu nimeipitia wakati nafundishwa na walimu wangu hata wa ufundi, na uzuri kwenye ngumi nimepitia na kwenye ufundi nimepitia. Ilikuwa inafikia wakati mwalimu wangu tunaingia hotelini, anaingia na kula umeangalia, anakula umeangalia, anaweza mkafika kwenye uji akapiga uji akapiga mandazi, baadaye anakuambia na wewe chukua uji, kwa sababu wewe ni mwanafunzi, kile unachokipata anachukua yeye.
Anakwambia jioni tupite kwenye uji. Kwa nafika pale anapiga, we unaendelea na ile uji, anapiga mandazi, anapiga mandazi, mwishoni ndo anaweza akakwambia, ah, kuna mia imebaki, malizia ndazi. Lakini nilikuwa sioni.